Hey, kama kawaida DJ Hero kutoka kwa mitambo hii, tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya tano ya Moto the Show 11 Lang. Kia pale YouTube subscribe, bila kusahau zamini kibao. Wa kwanza ni Bwana Nguruma Bucha, anapatikana pande za Dorcas Boma Ng'ombe kule, ana bucha zaidi ya 4 hapa Boma. Kimcheki upande wa Dorcas kule anapatikana, pande wa Ango vibandani anapatikana, na bila pande au pande zingine nyingi zaidi hapa pande za Boma. Bila kusahau mzamini mwingine anaitwa Bwana John Bupimari. Huyu mwana ni mwana IT, yani amesomea IT, anapeleka mambo kompyuta na mitandao, website, si mchezo. Ni Bwana John Bupimari, anapatikana pande za Dar es Salaam. Ni mmoja kati ya watu wakubwa ambao wazidi kumng'arisha zaidi DJ Hero toka pande za Boma zaidi. Yeye anapatikana pande za Dar es Salaam, kupanda mambo ya website, mambo ya YouTube nini. Mtafuta jamani, super ni shida. John Bupimali huyu. Bila kumsahau mdhamini mwingine anayengurumisha dudu ili kama kawa. Huyu ni Bwana Emaro ambaye anapatikana sehemu moja wanaita Moshi pande za Rau. Bila kusahau mdhamini mwingine huyu hapa anadhamini pia picha hii. Huyu anapatikana wapi huyu hapa? Huyu ni mjomba saluni na saluni yake pale chini inayozidi kufanya mambo ya ajabu pale pale za Boma Ng'ombe zaidi. Mtu mmoja ana shida na kunyoa kila saluni unayotaka. Wewe enda tu pale fanya mambo pale kawaida, pesa yako mkononi, kazi kazi je. Basi tuzidi kusonga mbele zaidi zaidi zaidi, bila kumsahau Mwenyezi Mungu pia ni mtu ambaye anatupeleka juu kila siku, maana pasipo kumtegemea yeye sisi ni watu ambao ni dhaifu zaidi. Mungu ni wa kwanza kabisa kabla yote, mengine yote yanafuata, lakini Mungu zaidi hayo ya kwanza lazima tumtangulize. Sehemu ya tano, twende sawa. The Show 11 Lang. Hiyo ni sehemu ya tano, tunazidi kwenda. Kati ya matukio ambao tulishaona binti alikuwa anapenda maua, na hapa ndipo tulipoishia katika moto huu hapa.
好看，多笑笑啊。
Bila kaambia napenda sana unapokuwa ukitabasamu, unapendeza sana kwa sura.
我笑啊，才能不被别人轻视。
Kama mtu ambaye anamjali zaidi. Ama huwa anamaanisha nini? Kama sio namjali mtu huyo anamaanisha, si ndio huyo?
时局啊，桔梗。
这个呢？那这个呢？
Kumbuka DJ Hero kama kaa, tunazidi kusonga mbele zaidi.
啊，
Kabla yazidi kusonga zaidi, cha kwanza napenda kutaarifu.
那
Kikabu kitoka kumaliza picha hii basi nenda kafungua kitabu Biblia, kisha tafuta mstari mmoja unaitwa Mithali 28 mstari wa 13.
你怎么？
不对，
Kuna mambo atakuwa kufunza pale.
的沈大
Ufanye hivyo kumaliza kuangalia picha hii.
遍地，
Au kama na Biblia pembeni, fungua uweze kutizama.
那么
Basi tuweze kusonga mbele zaidi. Hii ni utaratibu mpya huu hapa.
庭院
Tunakupa mithali kabla ya kwenda mbele, unaisoma alafu tunazidi kuendelea.
花
Basi twende kama kawa.
也就只有桂花跟松茸小景，
Ili usije ukasema DJ Hero hajahusika kukujengea misingi ya kiimani au misingi ya kidini.
俗男
Basi tuachane nao tuzidi kwenda na picha hii.
人多好啊，无忧无虑的，想笑就笑，想哭就哭。
Binti akaambia kama nataka kulia lia.
烦恼，连野兽都会有烦恼。你们这花是
Kaambia isiwe shida. Lakini watu wao ambao hujaonekana kwamba hujapendezwa nao sana.
说我是庭院里的兰，
Kaambia kuna kitu moja nakifikiria zaidi kati ya haya maua mawili.
野的野花是谁啊？风死。
Nadhani ua lako la kwanza ni Fensinyang. Kaambia hamna, Fensinyang huyu. Huyu paka wa porini.
你们认识多久了？
Kaambia kama mnajuana sana nyinyi. Kama na Sinyang tumefunzwa mashorati pamoja tangu tukiwa tangu miaka 10 sasa hivi, tangu tukiwa wadogo sana.
我就认识我啊，是我
Wao sisi ni marafiki wazuri sana, wala sio kama wanavyofikiria.
一姐妹。
我看得出来，他很喜欢你。
Lakini anaonekana binti anakupenda wewe.
她打人也很疼的，我想起
Kama unajua watu wanapenda sana kuimagine, lakini sidhani kama anapenda kweli.
娘抓了他，你不是要？
Mangu amemkamata sasa, utakwenda kumsaidia?
要去救，到沈家庄
Ndio nimemfikiria yeye, nikajua kwamba Yankai yuko kule, lakini ataweza kumsaidia. Maana Yankai anampenda sana binti yule. Kwa hiyo nikaona nifuatane tu na wewe kwa sababu hauna usalama.
我离开你就会有生命，你是不是
Kwa hiyo nikikuacha wewe, mimi nitakuwa kwenye hatari, si ndio?
嫌我麻烦，所以想要帮？
Kwa hiyo nataka unirudishe nyumbani ili nisio kwenye hatari.
麻烦，只是若有告诉我
Akasema kama atakuwa yuko huko nyumbani kwenu itakuwa ni vizuri sana.
又举
Maana watu wengi wanasema wana ngozi mbaya, lakini wewe ni mtu mmoja mzuri sana.
黑，还沾着
Cha msingi ukienda nyumbani kwenu utakuwa salama zaidi kuliko ukiwa huko nje ni hatari pia.
一大美女，我都不会信的。
Lakini mimi sijawahi kuamini hivyo watu wanavyosema kwamba wewe ni mtu mbaya. Binti alicheka sana. Kama amchekia nani wewe? Binti akaondoka akiwa anamcheka sana ujamaa.
你应该经常笑的，你笑起来很美。
Binti alikuwa anacheka, lakini jamaa kama ameondoka.
招了，
Upande wa pili kwa mama anasema kwa aliyemuuga Eagle King na akachukua swali ya mtu mmoja anaitwa Young Master.
杀死鹰王和夺 走
Hawa masters walidanganya, unakumbuka?
走江湖都不知道出了。
Kama sijaisa mkaa kwa siku zote, naamini nyinyi watu leo mnanidanganya. Sinyanga mtuma habari hizi kwamba eti kwa mtu anaitwa Little Master amekuja kuiba swali akamuua Eagle King.
我都不知道的，我们怎么会知道呢？
Kama tujai kudanganya miaka mingi sana.
杨说戏
Sana tufahamu sana. Finyanga ameniambia ukweli.
还是捧？
Inaonekana nyinyi watu mnamfahamu yule Little Master. Jamaa kama tumegundulika nini?
沈夫人，
Kama mama tunakwambia.
我随便问问。
Mimi nawauliza tu kwa ujumla.
赵武
Mimi Zhao Wu ninaapa kuna ulimwengu wa mashrat kwa Mwenyezi Mungu aliye mbinguni.
在
Simfahamu mtu anaitwa Little Master.
杀人。
Tayari wamedanganya.
沈盟主
Jamaa mwingine akasema, Dashing, mimi pia ninaapa kwa Mungu, nataka nikakupruvia pia hata kwa kifo simjui Mr.
已死。
Sheng. Kila mtu anasema tumjui Little Master sisi. Max sasa basi imetosha.
我沈飞云自然是
Naonekana huyu Sinyanga ametokea kunidanganya sana.
小公子，
Amenitengenezea story ya uongo, sio?
口胡。
Hakuna shida.
盟主英
Kama huyo leader wewe hapo uko vizuri sana.
各位，我会派人把谢 爷为下榻之。
Basi hamna shida. Kwa malipo yangu nataka nifanye kitu kimoja.
各位
Mkalale kwenye vyumba zenu mpumzike hadi kesho asubuhi, muendelee na shughuli zenu za kawaida.
丢了割路刀，
Mama, ni vigumu sana sisi kulala wakati upanga uko nje ya nyumba hii.
我们的在沈家庄继续
Na umeibiwa, itakuwa ni vigumu na naibu pia tukilala hapa ndani wakati upanga tuliokuwa tunaulinda haupo.
大面前肥
Tupe nafasi sisi hapa tukautafute huo upanga ulipoelekea.
年的事，
Hata ikiwa miaka miwili, lazima tuweze kurudi hapa.
给您一个。
Haiwezekani Gelusu hadi haipo hapa, sisi tulale kwa amani hapa.
去，我就不强留诸位了。
Kwa maana mmeamua nini? Basi mimi sina budi kuwaruhusu mjilinde tu basi. Mama aliwaambia waondoke, waende kutafuta huo upanga kama walivyotaka. Lakini wakati wanaondoka, mama alishaingia mashaka, akawahisi wenda hawa mamasters hawa wana mpango wao mchafu wa kumwibia upanga wake. Wameshirikiana na Little Master nini? Angalia mambo hayo. Aligeuka pembeni, manake huyu alishawahisi vibaya. Kumbuka mama huyu ni mbaya kwa upande wa kufua kichavo, ni hatari tupo. Basi turudi upande wa pili. Mwamba Lang kama kawaida yuko na mtoto wa kike mzee Bijang huyu sasa.
很快就好了。
Hatimaye sasa wanakwenda kupona hivi karibuni.
谢谢你啊，
Binti akamwambia nashukuru.
客气。
Pia ningependa niweze kuwa mzuri.
我觉得你是一个正直，
Nashangaa kwamba umekuwa mtu mzuri kwangu na watu wanakusema vibaya huko nje kwamba eti wewe ni mbaya.
就是你为什么？哦，
Mbona mnisaidia mimi lakini?
做大侠好累的，
Unajua kuwa shujaa inahitaji vitu vingi zaidi vijulikane.
这样挺好，干嘛就干嘛，没有那么多。
Wengine wanaweza kusema unajua vitu ni mbaya, unasema mtu ni mzuri.
姐敌视，你真的
Lakini unajisikia kwamba ukikaa hapa unakuwa mpweke sana.
哎，看见那个是什么了吗？
瀑布啊！
你觉得瀑布可以倒流吗？
Kama unadhani kwamba ile maji yanaweza kurudi nyuma, basi ngoja nikuoneshe kitu. Anataka kumfundisha mtoto kitu kimoja hivi. Anataka kumfundisha binti kitu kimoja. Alipanda juu ya bonde mmoja, maporomoko ya maji, lakini alikuwa anapanda kwenye yale yale maporomoko ya maji bila woga. Alipanda kwenye yale maporomoko ya maji bila woga wowote, na binti alitarajia, kwa nini mtu huyu anapanda na kwa nini anafanya hivi? Binti alitaka kufahamu. Basi jamaa akawa anamuonesha kwa mafumbo makubwa, maana jamaa watu wanamsema ni mtu mbaya, lakini binti anajua kwamba ni mzuri, maana amekuwa akimsaidia. Kama alikuwa ni mtu bangi mwachaga. Binti anambia kuwa makini na anamtizama sana kwa makini. Jamaa anapanda poromoko maji anapita, lakini yeye anapanda kwenda juu. Kalia mambo hayo. Hii picha ya love story moja safi na mkono wa kutisha. Unapendaga love story, imefika hapa. Alipopanda akaanza kushangilia.
逆流而上，对别人来说，
Kupanda kinyume na maji ndivyo watu wanavyofanyaga. Kwangu mimi ni asili yangu. Jamaa anacheka.
孑然一身，
Ndio maana watu wakiniangalia mimi
人的眼光，怕了这
wananiogopa sana, lakini kumbe ni mtu ambaye ninaenda kinyume na watu. Mtu akienda hivi, lakini mimi Wanavyodhani haviwezekani kwangu mimi vinawezekana. Ndio maana watu waniona mimi ni mtu wa ajabu. Basi alikuwa akisema kwa jinsi hiyo. Yesu mtu mbaya, lakini inaonekanaga mtu wa ajabu kutokana na mambo yake anayoweza kuyafanya, kwamba yeye sehemu ambayo watu wanadhani haiwezekani kwamba yeye ndio kwake inawezekana. Anamuonyesha binti kwa mfumo namna hiyo. Turudi upande wa pili huku, nyakati za usiku walirudi pale pale kwao ili waweze kupumzika usiku.
他们应该不会回来了吧？
Natumai watakuja tena hapa.
你怎么知道的？
灯下，这是，所以这里。
Kama unajua nini? Sasa hivi ni giza. Hawezi wakawa wako hapa. Lakini hapa salama.
哦，
Jamaa kabidi awashe ile taa kwenye chumba chao.
好好休息啊，在门口给你看门，
Kama mimi nitakulinda mpaka chumba cha mwisho, usio na wasiwasi.
我就会。
Mimi nitakuja kwa ajili yako. Basi binti alipokuwa amepumzika, lakini upande wa nje huku yuko mwamba mzee wanamuita Liang Cheng. Alalagi na waza binti atampatia wapi na saa ngapi. Taja akamwangalia mtoto wa kike huyu, aona binti anapendeza. Akaikuta anaanza kuvutiwa chap. Kaangalia wenzake kama amelala nini. Kwani mshike mtoto hata shavu tu. Ani mtoto wa kike nisikushika hata shavu. Akamshika shavu. Agura binti ni mrembo sana.
娃的
Sema hakika skin yako ni smooth, yani laini sana sasa jamani. Mwamba akiwa hapa leo, aona kuna mtu anakimbia. Cheki mambo hayo. Kwa mtu anakimbia. Bidhaa nimkata kibao. Wewe ulikuwa unafanya nini wewe? Kwa mtu anakimbia amemuona anapita hapa ambao hawamfahamu. Ibidi wamfuate wamkimbize. Liang Cheng mzee. Toa mtu anakimbia kuta babu mmoja ameketi hapa. Sasa nataka unitekie mambo hapa. Mzee anakata pombe amelala barabarani. Kimya.
老汉我今
Aisana miaka 78 aisee na kunywaga tu pombe sijawahi kula hata nyama.
顶呱呱，天作蓬莱，
Unajua naomba kitu anga na ardhi ni kitanda changu na anga ni sehemu yangu ya kupita.
哎喂，
Ila sinaga shida na mtu yoyote, maana hapa ni nyumbani kwangu.
多了个字儿啊！
Jamaa akasema, we mzee omba omba, toka hapo mbele.
乞丐，快点让开！
Ondoka.
为什么多？
Unaje kuniita ni omba omba wewe? Sio maneno yako. Kamnyanyua mzee juu juu, kamnyanyua mzee, alimzibua. Tupa mzee, kamnyanyua mzee, mzee nisaidie, nisaidie. Kampigiza mzee kwenye mti. Mzee akazimia. Wakaisha amemuua lazima. Jamaa kabidi asogee. Alipomshikilia akamnusa na kumpima pima akagundua mzee amekufa huyu.
李刚，
Kwa nini umefanya hivyo? Ukupaswa kuwa mkali kiasi hicho.
你太过
Kama lakini ni mtu ambaye ana moyo huyu.
山野岭，
Ukuta ni mpango yake hapa kutuzuia. Maana nimemtoa hapo njiani kwa haraka.
我们
Kabla lakini ukuta ni mpango wa uvamizi hapa. Ungekuwaje unadhani?
这是一条人命啊！
Pamoja na lakini bado ni mtu, ni binadamu huyu. Kupaswa kumuua hivi.
对啊，梁公子，还追不追啊？
Achana na huyo mtu bwana. Tuendelee na mpango mwingine. Liang Cheng alisikia huruma lakini aisha mzee nisamee kwa maana sasa hivi sitakujali.
有钥匙，
Ila nikirudi nitakuja kukuzika nitakaporudi.
这回来
Wewe kwanza nikafanikiwa kutafuta ninachokitafuta kwanza. Nitarudi kukuzika.
对不起。
Alisema tu kwa haraka haraka kaka ameweza kuondoka. Alisema tu na ule mwili maana alimuua kwa haraka sana. Wakaendelea na safari.
哎，
Angalia kimaajabu hayo. Wameondoka hapo na safari yao. Mzee amepumzika pale chini.
哎，醒醒！
Wanasogea wanafika mbele. Mzee anaongea vile vile. Na miaka 78 sinyaga wine, naishi kunywa wine. Anga na ardhi ndio kitanda changu kila siku. Ninaishi hapa hapa. Karibu masaa 4 sasa. He!
怎么多了个字儿啊？
Wakashangaa, ala. Mzee amekufa kule nyuma kule.
病人，为什么多？
Kama chungeni maneno yenu nyinyi vijana. Anarudia maneno yale yale.
老汉今年
Jamaa akajua huku sio kwema. Afu ameshika kitambaa cha binti alikuwa anakitumia. Amekimibia jamaa kile kitambaa. Aiba saa ngapi? Jamaa anashangaa. Jamaa akavuta panga mzee. Huyu mzee si wa kawaida. Aenda kumvamia mzee. Cheki shughuli ya huyu baba mzee. Cheki hiyo mzee kwa sababu. Alisogea pembeni kwanza. Cheki mambo hayo. Tupa panga mzee, jamaa ameruka mzee mzima. Ubabu ni so mzee unaambiwa. Cheki mambo hayo mzee. Akapita pembeni kwanza mzee. Kosa upanga hapo. Kaona huyu mzee si wa kawaida huyu. Cheki mambo vitu wake mzee mzima. Anawapaishaje?
Wewe ni mzee wa porini mzee. Cheki mambo hayo. Kula mabuti ya kutosha mzee. Ukimpiga anavunja tu, anafanya kutengua mzee mzima. Tengua mzee pembeni. Cheki upanga huo anakuja mzee. Chapo kasogea pembeni. Ajipushi kama vile anaogelea mzee. Ampa kwanza kwa kalita hapo chini mzee. Kaamka mzee mzima huyo. Swingi tamachano ngakimbia. Alikuwa anakimbia, anajua wana utani hao. Akawaacha wakaondoka. Ni mzee mwenye vituko kinyama. Jamaa akajua mzee si wa kawaida. Wakazidi kuweza kumfuata zaidi.
冯四娘，大道冯四万满
Akiwa ameketi hapa, mzee mmoja akamwambia, Sinyang utanisamehe bure.
也可诛。
Maana sasa hivi sina budi kuweza kukua. Maana amegoma kusema kila kitu. Kwa hiyo inabidi nianze kukua.
十，
Na kana kuna mpango mchafu unafanyika hapo.
妈，乖乖的把这断肠散，
Kwa kukupa sumu tayari imekuwa ni ngumu. Kaambia itakuwaje kama ukishindwa?
就别怪我。
Usinilaumu kwa kufanya hivi. Taka kumua kauawa yeye.
四娘，
Sinyang, mimi kukutoa hapa. Taka nikusaidie tuondoke tukimbie pamoja mimi na wewe. Kwa nikusaidie tukimbie. Kamtorosha mtoto kike wanamuita Sinyang. Kata ondoka walinzi hawa hapa. Sasa mimi ni general hapa.
严公子啊，怕什么？
Sogeeni pembeni huko. Sasa naondoka na mtoto wa kike. Twende. Nitaka nitawakata makofi. Binti anajidai sababu anajua ikae nampenda, alafu lazima atakuwa anamtunza tu. Kana mambo hayo. Jamaa Yankai kamtorosha binti mpaka nje ya pori huko. Angalia mambo hayo. Tupite njia gani huku?
还真敢对我下手！
Kama mwanamke mjinga kabisa.
十一郎
Yaani huyu Shen nitakuja nimuue siku moja. Lazima nianze kulipa kisasi huyu.
他都不知道在哪儿呢。
Basi alikuwa ameshaanza kumtoa.
一块呗。
Kama sasa Shen Bijang huyu atakuwa ameshamsahau kabisa mimi. Sababu yuko na binti ya mtu Shen Bijang.
哎，我欠你一条，
啊？
Ah, nashukuru sana sasa hivi.
我好哥们儿了。笑。
Sasa hivi nakuomba utakuwa kaka yangu mimi hapa. Wangu ambaye tu kweli nimefurahi sana msaada wako na naomba tuma huyu kaka yangu. Kaka tu. Mimi ndio nasema ni mpenzi wako. Ah, samani.
站住！
Stop pale soi. Simameni hapo nyinyi. Watu wanakuja walinzi. Sile ngambie kitu wewe. Ufanya kukimbia wewe niache nayo hapa. Sasa mna shida na shukuru sana kaka. Binti akakimbia.
一点留恋都没有。
Mwata niambie kitu binti vipi? Mimi nasubiri ananiambia kama ananipenda kumbe. Ananiambia mimi ni kaka yake bana. Haya. Basi wakataka kumkimbiza na mfuata Yankai. Walinzi kumbuka ni makosa ukikutwa umemtorosha mfungwa. Kwa hiyo alifanya kukimbia ili aweze kuonekana asionekane. Kati anakimbia anafika mbele ya Chuchu na kuamini. Alikuta wale four masters wale wameuawa wote. Wale wa master waliomba watoke nje ili wakafanya ulinzi wa kulipa kisasi. Wa kutafuta upanga wameuawa. Na nani amewaua? Hakuna nani anayemjua. Nani ameweza kuwaua? Basi nyakati za asubuhi kulipoweza kukucha, na wakati binti anaamka, alafu kumbuka ni muda sana tangu jana usiku, alafu na wakati binti anaamka, Master Xiao Shishilang anakuta binti anaamka, alafu akuta mtu hayupo.
萧公子，
Ili mshitua sana, alafu ndipo akamwona mmoja kati ya wafanyakazi ambao kuna mfalme wa mama yake. Hey, ni wewe umekuja?
你怎么会在这儿？
Kama unafanya nini hapa?
昨夜消失
Kama Shishilang alituma barua nyumbani kwa mama kwamba uko hapa aje kuchukua, tukupeleke nyumbani.
此处，
Ameenda wapi? Kama sijui ameenda wapi hata.
他就这么走了。
小姐，
Kwa ametaka mimi niondoke, si ndio? Ndio ametuleta kuchukua mahali hapa. Ametuelekeza mpaka hapa. Tumekuja kukuchukua. Binti anaangalia kweli kuna carriage imeletwa ya kumchukua kumpeleka nyumbani. Pande wa pili tayari ni janga kubwa kwa upande huu kwa sababu four masters wale wameuawa, wale watatu waliobakia wameweza kuuawa wakati wasema wanaenda kutafuta upanga. Hilo jambo lililowashtua watu wengi zaidi. Angalia mambo hayo. Mama akamgeukia huyu.
娘逃走。
Kwa nini msaidia Sinyang kutoroka?
沈姑姑，
Kama hapana mama.
现在跟萧十一郎在一起，
Ni Shilang lilofia maisha ya Bijang mtoto wako.
装的话，见到
Yuko kwenye mkono wa Shilang na pia uenda angemuua binti yule pale endapo tusingemwachia Shilang, ndo maana nikawa nimemsaidia.
疯子，快到萧，
你很为我们沈家庄，
Unaonekana una akili za kufikiria mazuri sana.
你说的很有道理嘛。
Yaani kwamba italeta sensi kabisa kwa jinsi tunavyofikiria.
想过没有？出了我沈家庄就杀死
Sinyanga musika kuua watu watatu.
Utajuaje kama sio yeye amehusika?
的武功
Kama Mheshimiwa Sinyang uwezo wake hana uwezo wa kuua master watatu hawa, aliyefanya atakuwa na uwezo mkubwa zaidi.
有其
一人，也许风四娘子
Kama usinifanya mimi mjinga, Sinyang ndo mhusika mkubwa anayesikiana na huyu Shinshilang huyu.
那个传我沈飞云的
Katika ulimwengu wangu wote nataka nitoe mwaliko, ambao mwaliko huu waliouawa mamaster zangu wameuawa wote hao na watu hawa wa kijingajinga na kijingajinga hivi hivi.
赵图小白银就是。
Nitatoa shilingi 40 coins. Uite mwaliko wa mashujaa wote wanaojua kutumia upanga duniani, waaliko wote hapa. Turudi pale barabarani huko. Binti ameketi, anapelekwa nyumbani, ana furaha tena. Anashangaa imekuwaje, mbona anapelekwa nyumbani haraka sana?
我要回家了，
Kwa sasa hivi naenda nyumbani.
会被，
Binti anafikiria, ani nimetoka kutoroka nyumbani, sitakwenda kuadhibiwa tena, ila sidhani kama nitabaki hivi.
不会，会，我应该，
Binti inamuuma sana hapokumbuka anarudi nyumbani kwao, maana kila siku anamfungia.
我怎么心里这么难受？
Kila siku mamangu anaishi nifunga, kila siku nafungwa fungwa tu. Basi wanapeleka nyumbani, ndio kama tunavyoona hivi. Binti haamini kabisa kama anaenda nyumbani. Baada ya muda kupita, ala, jamaa yako anarudi nyumbani. Binti ameenda wapi? Maana kuna mpango ambao sio wa kweli. Ala,
你终于还是跟他走。
mbona ameondoka kirahisi hivi? Lakini aliponusa harufu kagundua aliyekuja hapa Sol ya Ncheng ni watu wengine.
来的不
Maana binti yuko kwenye mitego. Nani ametumana binti achukuliwe hapa? Na tutambui. Ngoja tuone ni nani. Jamaa anakuja kuja kumsaidia binti mzee. Amejua aliyemchukua hapa sio mtu mwema, ni mtu mwenye mbaya kabisa na binti huyo. Binti anafika hapa ghafla, anashangaa kereji imesimamishwa.
沈毅，
Shai, mbona amesimama?
沈毅，
Shai, hakuna mtu mzee. Binti yuko mwenyewe.
沈毅，
Maanake ni mtu anataka kumuua, yupo hapa karibu tayari. Haya mambo hayo. Nyie mmeenda wapi? Ah, binti kabidi atoke achungulie. Au achungulie, hakuna mtoto mmoja mzee. Wameenda wapi mzee? Kwa nini nimeletwa hadi hapa?
沈毅，
Shei! Anapocheki mzee ameuawa saa nyingi, wamechinjwa mbaya. Sei. Akati akitamaki, ha, Little Master yuko juu. Kale mambo hayo.
沈姐姐，
Kamba Sister Shen.
你沈姐姐又见面了，你为什么要杀他？
Kamba tumai tumekutana tena. Kwa nini waua? Na maisha atumia imeanza shida yangu mimi.
谁？
Na haja gani na wao?
什么？
Kwa hadi sheni hii
谁
ulikuwa unamtumia tia? Katika hii dunia mna mtu ambaye hatumiki bana.
能为就连
Ni pesa tu inaongea. Uwezo wako tu. Hata nitakutumia nikikutaka.
果然云的女 儿
Unataka nini? Kama namtaka binti wa Shen, maana katika maeneo ya milimani kutafuta, kikweli nimekupenda wewe.
不落明白你
Binti akaruka mzee mzima. Hata binti anajaribu kujitetea lakini alipigwa freezing spot mbili mzee. Hii inaitwa freezing spot maana yake hapo uchezi mzee. Hey, jamaa ameingia kuja kumsaidia mzee mzima. Yilanga ametia timu. Mwanda binti namna hiyo.
哥哥
Kaba nimekumizi sana kaka eh. Nimekumizi sana. Mwachie binti aende. Tavunja koromeo la huyu binti. Kaambia Yaru, mwachie binti aende.
解开他的穴道。
啊！
Mwani freeze huyo. Mtoe spot mbili hizo. Kamtoa binti hizo spot mbili chap naye akamhanda.
你没事吧？
我没事。
Kabla mna shida huko salama? Niko salama. Ghafla master akaingia mzee. Wanakuja kunifuatilia wale pale. Wanikimbiza master. Master akatoroka chap huyo.
再收拾。
Akawaacha hapo mzee. Kamsukuma binti aondoke huko.
哦，
Wanaangaliana ghafla anajikia upande wa pili. Ala. Wametia timu Cheng Bilang huyo hapo.
一郎不但杀了沈
Lian Cheng yuko hapa. Binti akadanganya Lian Cheng.
小姐，
Huyu Shilang hapa. Enguta ataka kumuua binti.
有
Kana namsaidia. Wewe ni nani wewe?
的
Kama ni msaidizi mdogo mdogo tu. Nakuta Lian Cheng anataka kumuua binti, ni kusaidia kuweza kumkamatia.
手下在
Binti si mjanja haraka haraka huyo. Kumbuka wamjue Little Master. Huyo ni muongo huyo.
绑架了我，一郎是来
Ni muongo huyo nakwambia. Shilang amnisaidia mimi, huyo anakuwa aniteka ni huyu ni binti hapa.
劫持，可都是言不由衷。
Hapo simsikilize huyo.
子，
Shilang ni mwizi, unajua Shilang ni muuaji huyo. Jamaa kaamini haraka haraka. Wakaanza kumzuru Shilang maskini. Mtu asiyekuwa na hatia huyo.
别打了，
Hata nikupambana nie. Asa kumbuka mtu mmoja ana uwezo kumliko Shilang ni Liang Cheng. Angalia Haya mambo hayo. Simuo Liang Cheng alinisaidia, Cheng Bi amenisaidia huyo. Lakini sasa hamna mtu mwenye uwezo chini ya mwamba anamuita Cheng Bi. Cheki mambo hayo mzee mzima. Wanamchangia njia ambayo ni shida mzee mzima, inaogopwa kinyama. Shambulia mzee mzima. Ha, Liang Cheng. Angalia mambo hayo. Liang Cheng huyu hapa mzee mzima anaambiwa na uwezo mkubwa wa kutumia upanga kuliko mwizi Shilanga muwezi kabisa. Shilanga anajaribu kuitetea maskini ya Mungu aokolee maisha yake. Alimsaidia binti lakini amesingiziwa kesi ambayo sio ya kwake. Angalia. Huyu hapo mzee Cheng Bing huyo. Alimzibua mzee. Haumwezi huyu jamaa. Liang Cheng Bing mzee mzima huyu alikuwa kama Feng Shui na picha inaita Boda Town mzee. Baya mbovu huyu hapo. Ha, Liang Shilanga anajaribu kujiokoa mzee mzima. Maskini Mungu amsukumua kesi tayari. Ni hatari kwa upande wake, anaweza kauawa. Kulinganisha na kwamba ni mwizi hiyo. Aliekelewa teke zito mzee mzima, tumwa mpaka nje ya bonde mzee. Ah, mwezi Liang Cheng ana. Sasa Liang Cheng anataka kuja kumalizia. Anakwenda kupigana pigana tena mzee mzima, ajiokoe maisha yake mzee. Wakati wanapigana binti taratibu wakatoroka, au wanaamua kuishia taratibu. Wakakimbia, kumbuka wamemsingizia, wakaondoka. Maskini mzee mzima Shilanga anateseka huku mzee Liang Cheng alimwekelea teke hiyo. Alimpa mzee mzima kita upanga wa tumbo mzee. Sei. Ah, basi. Maskini Mungu na msaada ametoa. Master aje akamwanda yule binti.
让我们走。
Kaambia binti nitamuua endapo mtaangusha upanga wenu. Wajinga wakubwa. Sasa maskini ya Mungu Shilang ameumizwa tayari. Hajafanya aliondoka taratibu. Tuondoke hapa.
必须留下。
哎呀，都什么时候了，还说这种？
Kama huwezi pambana nao hawa, tuondoke haraka haraka. Wakaondoka na mtoto wa kike pamoja na Shilang. Liang Cheng aliangalia, kaona ngoja hawa.
哎，
He, wale wanawake wako wapi? Wao binti waliotupa habari hizo wako wapi?
家造什么心呢？
Maana yake tumedanganywa eh. Shilang alikuwa mtu mzuri kumbe.
沈小姐这次是有意，
Inaonekana Shilang amekuwa mtu mzuri sana kwa binti, sio kama ni mtu mbaya.
什么关系？问。
Tumedanganywa tu vibaya tukakurupukia kwa pupa.
哎呀，刚才那俩人呢？
Wao binti wameenda wapi?
哎，对啊，刚才 那呢？
Wako wapi? Ha, Liang Cheng akajua kumbe amedanganywa. Kabidi afuatilie waweze kufuata zaidi.
你等等我们呀！
Tusubirini nyie.
走。
Inabidi waweze kufuata zaidi. Maskini ya Mungu Yilang amekuja huko ameumizwa kinyama.
方四娘，你救了没有啊？
Kama nilikuwa nataka kumsaidia, sio kwamba kumsaidie binti.
就听说他你有
Sasa nimeshindwa kupambana nao, inabidi niwalete. Mtulie basi kwanza hapo.
小心！
Huyu kumbe ni master yake na mzee mzima wanamuita Yilang.
放心，他没事儿。
都这样了，还能说他没事啊？
哎呀，我这当师傅的不急，你急什么呀？你是他什么人呐？有什么资格？
Master ambaye sio na wasiwasi. Tutamsaidia huyu.
哎呦，他还救过我。
Hata mimi nitamsaidia pia. Tulia nikuonyeshe kitu.
别管我，我受伤了，保护不了。
Kaambia nisema nani nimeshindwa kukulinda, sitakulinda tena.
成品。
Jamaa wako amesema, afu akawa anazidi kuumwa zaidi.
一直保护我，现在你都这样了，
Fanya kitu kumsaidia tafadhali sana. Akampiga spoti chap, akapoteza fahamu.
想什么呀？
Kama unakuwa na wasiwasi sana na huyu mtoto wa kike.
哎，喜欢，
Binti akamwambia sikiza, huyu ni mwanafunzi wangu.
我只是感激他。
Kama lakini amekuwa mtu mzuri kwangu.
嗯，王
Acha kuficha bwana. Mbona danganya? Kwa nini unamjali sana wewe? Sema tayari nishampenda.
啊，又不是嫁人，就算
Ili niweze kujua jinsi ya kuwaozesha. Sio unadanganya danganya nini na nini. Haya, sawa, usiongee ujinga bwana. Unaficha ficha nini wewe? Sema ushampenda, mambo yaende.
我
Bila sema sawa. Mimi nishampenda baada ya kukutana naye.
见私伤小十一郎的人。
Kaambia jinsi Shilang nasikia Cheng Bi ndio yule alishanipenda mimi. Mama, sasa kama mleta binti mjukuu wangu shida sio?
你自己去杀他吧。
Kumbe ushapendwa na binti yangu alafu unamletea binti shida, si ndio? Ah ah. Hiyo ni kosa kubwa unafanya bibie.
几十年
Kumbe ni mke wa mtu tayari. Bado unajua kumsumbua mtoto wangu aisee mpaka anapigwa kisu sasa hizi.
爱的感受。
Liang Cheng yule ni hatari zaidi.
哦，
Ameshamjeruhi binti mtoto wangu.
我
Sasa nakwenda kuaje hapa? Ah, mtu ondoke, tuondoka.
机会，年纪啊，
Ondoka tu tuache tukae mimi hapa. Na mwanangu mimi nikae naye. Ila kwamba kweli umeshachelewa. Umechelewa sana. Mzee anapenda pombe. Yaani mzee ni pombe tu, mzee utamuweza.
前辈啊，您的
嗯，
Naweza kuonja waini yako kidogo.
啊，
哎哎呀，我这酒啊，草酒啊，酒劲儿可大着呢。
我以前从来没喝过酒，但是看您喝的这么起劲儿，我也想尝一尝。
嗯，你别后悔啊！
不后悔。
好，来，哎，来，来，咱们干一个。
Hajaribu kuonja, akampatia ili aweze kuonja. Binti hajawahi kunywa waini, alikuta ni chungu mbaya.
好好，你自个儿慢慢喝啊。
Kunywa taratibu, kunywa taratibu,
大伤口回来
ila najua utairudia tena. Mzee akaondoka akawa amemwacha binti pale.
啊！
Binti akaanza kuinywa taratibu, akainywa maskini, chungu kinyama, hajawahi kunywa pombe huyu mtoto. Basi nyakati za usiku, wakati yote ikiendelea na usiku kuzidi kuwa mrefu zaidi, na ukumbuke DJ Hero kama kawa, walikunywa waini mpaka usiku, utakaa uamini. Binti alilewa huyo, maana ambao ukionja pombe kidogo tayari ni hatari.
结果什么老小子，
Basi binti alikunywa sana usiku ule, alikunywa kweli yani. Lakini mwamba amelala pale, hali yake ilikuwa ni mbaya zaidi. Basi binti alikunywa akalewa sana.
只有我想啊，他不过是个孩子。于是我就把这小子敲晕，
Mzee alimpigia stori nyingi zaidi. Baada ya pombe kuzidi, walikunywa sana pombe.
这么我们一天一夜。
Akaa akisimulia zaidi, akimchekesha mtoto wa kike kuhusu mambo. Lakini mwamba alikuja mpaka nje ya nyumba hii, aligundua binti yuko hapa, shashapa jua mahali anakaa. Hawakujua kama mwamba yuko nje, walikuwa wakaendelea kupiga piga story, lakini mwamba alikuwa anasikiliza na alijua binti yuko hapa ndani.
咱们没法下手啊。
Nadhani leo hatuna nafasi ya kuvamia hapa. Alikuwa ni Little Master.
嗯，
Kumbuka namtaka mtoto wa kike ili anaonekana ametumwa na bosi wake.
不急。
Tutamjua bosi wake na binti huyu ni nani.
我没想到
Lakini sijatarajia kama Chengbi angekuwa anashawishika haraka hivyo.
陈碧吃，以后可有的玩喽。
Tutavamia wakati mwingine. Ngoja tukatembee kwanza, tutafute nafasi nyingine ya kuvamia hapo. Lakini kumbe nje kabisa ya nyumba alikuwa mwamba akiwatizama sana. Binti alilala pale akisubiri mwamba amke hadi nyakati za asubuhi. Master amekaa muda mrefu sana wakisubiri mwamba amke baada ya kuchomwa na kisu na upanga ule. Nyakati alikuwa amepumzika muda mrefu. Jamaa anaamka maskini, anakuta binti alilala hapa akamsubiria. Hii jambo lilimshtua, akahisi kumbe huenda binti anampenda. Anataka kumshika. Binti naye akaamka.
你
Umeamka?
感觉怎么样？
Unajisikiaje? Ngoja nikusaidie uamke.
来，慢点。
Taratibu taratibu. Kwa makini.
哎，在外面
Kuna mtu anasubiri hapo nje.
不够，
Tangu jana usiku amekuwa akikaa hapo akisubiri mpaka muamke.
不，
Kama nani pale nje?
你去看看去。
Sasa nimwangalie, siwezi kupigana naye mimi. Labda nani mkamtizame ni nani? Basi binti akahisi nani? Binti ikabidi atoke nje akaangalia nani anamuita hapo. Na kuna mtu yuko hapo nje akimsubiri. Binti akatoka, lakini mwamba akajua binti hajapenda. Angalia mambo hayo. Kutoka nje alikuwa ni Lian Chengbi. Alikuwa anamsubiria binti atoke.
月流
Kumbuka binti na mtu alipaswa muoe, lakini binti alitoroka kwamba hamtaki mtu huyu.
风吹起落，
Mwamba alimtizama sana. Alimtizama sana muda mrefu.
建筑心
Sasa nataka uangalie nguvu ya mapenzi. Tukipenda mtu, ukiforce kumpenda mtu na mtu anayekupenda. Angalia hapa.
就是
Huyu anapaswa muoe tayari na mahari yashalipwa. Lakini binti aliangalia mlango ambao mwamba yupo akawa anaenda. Mwamba akaja akamzuia.
就算是不会痕迹，
Mwamba akamwangalia, kaona ina haja ugomvi. Kaenda kule, amekusubiri usiku mzima.
Fanya kwenda tu kamsikilize ambacho anakuambia. Yaani angalia mambo hayo. Anapaswa kumuoa ni huyu huku, lakini binti alikuwa anamfuata jamaa.
哎呀，你是，
Jamaa akaenda akamsikilize. Inaonekana hapa tayari wewe ni binti mzuri, ufai kwa nyumba kama hii. Na pia wewe ni tajiri sana.
忘川谷，
你把你的心事告诉。
Mwambie kila ambacho anafikiria, atakutimizia kwa niaba yangu. Namwamini sana yeye. Fanya tu kwenda.
我还没有好好的喝过一场酒。
Ama sijakunywa hata bakuli moja na waini na wewe leo nitamani sana. Kamba kunywa na mimi ni rahisi sana. Lakini nitapata nafasi wakati wa harusi yako.
哎，
Jamaa alikuwa anasema lakini kwa wivu sana. Naogopa, lakini wakati huo kila mtu akiniona ataniogopa sana. Tafanya wewe nenda tamana mimi haitawezekana.
萧公子，
Master Xiao, nashukuru sana. Binti alijua akishaondoka hapa ni ngumu kurudi tena. Maana atakwenda kufungiwa nyumbani kwao. Sasa inabidi arudi. Binti yuko hapo. Itakuwaje? Binti huyu jamaa binti ampendi huyu jamaa kusema anampenda ile. Hapana. Anampenda mwamba anamuita Hussein Shilang. Yaani huja kumsaidia lakini binti hamtaki. Nakumbuka alipaswa amuue binti huyu. Lakini binti alitoroka siku ambao ni siku ya engagement, ya makubaliano ya ndoa. Alimpita kama mjui na alikataa kumsikiliza. Mwamba alijua tu binti ampendi, anajiforce tu. Lakini tafanyaje, jamaa anampenda na binti ampendi. Binti anayempenda yuko nyuma huku. Anayependa kukaa karibu naye japokuwa hajaonyesha dhahiri kwamba ana mahusiano naye. Walitembea muda mrefu sana, binti akichechemea akikataa jamaa asimguse. Binti akutaka jamaa amguse kabisa. Hataki. Ani mtu ambaye anakwenda kumuoa. Unaangalia ni kitu gani kinaendelea. Kata amekaa pale, kati wanaondoka mzee. Mzee alitambua.
伤还没好呢，
Unajua ugonjwa wako hujapona. Umetoka nje kufanya nini? Hatuwezi tukamzuia yule jamaa na uwezo. Wewe ni mgonjwa lakini hatuwezi tukapigana naye. Binti mwache aende tu.
不想把那个小女娃
Mimi sitaki umpate yule mwanamke bwana. Atuletea balaa tupo hapa.
只想亲眼看见他能够安全回家。
Anasema matara ameshafika. Na mimi nilikuwa nataka toe salama tu.
啊！
Mata alimkosa na kibao.
摘星怎么会有你这 样
Mimi ndo master wako na mimi ndo mwanafunzi wako.
意思？
Kwa nisikize mwalimu wako anachokwambia.
爹，哎，你有本事把阿秀抢回来，我就把沈碧君抢回来。
你，好，从今
Kuanzia leo nakwambia utakuwa mwanafunzi wangu tena.
不是
Mambo yameisha leo. Hey, why niko hapa leo kwamba niletee?
你也不，
Mzee anapenda pombe sasa kukaa na ugomvi na mtoto wake. Na mfanyakazi, yani mwanafunzi wake huyu. Walitembea muda mrefu sana, binti ajikongoja, mwamba yuko nyuma yake. Binti hataki jamaa mguse kabisa, hataki. Ndio anampeleka nyumbani hivyo. Itakuwaje sasa? Na binti hataki kwenda nyumbani kwao. Jamaa akitaka kumgusa binti hataki. Kidogo binti adondoke mzee. Jamaa kabidi afuatilie aone mwisho itakuwaje.
追不上，别逢人就说，
Mwisho wake itakuwaje. Jamaa akamwambia sikiza nikwambie kitu. Sasa katafute dawa ya kukupa wewe.
人呢？
你不是要把我逐？
Usipende kufuatilia fuatilia watu wa watu.
师门，
Wewe tayari ni mke wa mtu wewe. Uwezo wako asiamsubiri. Kama hata mimi mzee kunipigia kelele mzee.
那你还是我徒弟，
Wewe bado ni mwanafunzi wangu. Kwa hiyo nikuelekeza ninachokuambia wewe.
跟着沈碧君的小妖，
Ujue miungu ya huyu bijana huyu haitakulinda kabisa yani. Wewe kata tamaa, binti ni wa mtu tayari.
哼，那你干嘛不自己去？
Huyu binti ni walianchen, kata tamaa. Kata tamaa ishia wewe.
还真不是那小公子的对手。
Kama mimi sio mdogo kihivyo master bana. Hem tuwe tuangalie. Wakawa wameenda wamekaa mbali kidogo, wakimtazama Lian Cheng na binti Bijang itakuwaje. Jamaa kabidi atoke ile kitambaa. Binti ana jasho, amesweti sana. Alipompa kitambaa, binti kidogo akatokea kushangaa, amefuata kitambaa hadi leo. Sema ni angatifu yangu.
擦擦汗吧。
Kamba futa majasho yako. Mamba alijua tu binti ampendi. Alishafahamu tu.
你是不是有话要跟我？
Kama una kitu cha kuniambia mimi?
Maana tumekaa muda mrefu hujaniambia. Hebu niambie unataka kuniambia mimi. Binti anataka kufahamu.
其实我
Kamba kiukweli,
你先说吧。
kamba ongea kwanza. Sasa kila mtu anataka kuongea na kila mtu akaongea tu. Kamba kiukweli umekuwa mzuri kwangu.
感激我什么？
Umekuwa mzuri sana wewe.
你一路辛苦为我奔波，
Umetembea mbali kote kunitafuta mimi na nikiwa na wasiwasi kuhusu maisha yangu.
你惹了这么多的麻烦，去责备的话。
Umeletea shida nyingi na matatizo mengi na maneno mengi ya kuchafuliwa. Wakati wanaongea mako anapula chabo, anasikiliza kwa mbali.
哎呀，
Achana naye mke wa mtu huyo wewe. Ashakuwa mke wa mtu, tuondoke bana.
哎呀，
Huyo ashakuwa mke wa mtu, unajua ulete balaa tupu wewe.
我请你去，
Unajua uumizwe bure wewe.
我只想一个人在这里安静的。
Kama nataka ni relax bana mzee, wewe tangulia mimi na baki baki hapa kidogo.
你就待在这儿。
Kama nataka kama kao relax akamwambia, wewe ni mke wa mtu utapata shida wewe. Tena kabidi ale chabu asikilize binti anaongea nini.
连公子，我知道你饱读诗书，武功一哦，
Basi Masariani siku zote wewe ni mtu ambaye unaelimika na ni mtu mzuri na gentleman mzuri.
这世上任何一个女人，
Atakaye kwenda kumuoa atakuwa amepata bahati kubwa sana kwa miaka huu katika ulimwengu.
世上最
Manake binti sio anaenda kumuoa nini? Kusema lakini
可是
mimi hapa
我18年来
na miaka 18 tu, lakini sijawahi kutoka nje ya eneo mamangu aliloishi kunifungia kila siku.
一步，所以我想请求你
Na kuomba sana uniambie, unipe muda mwingi zaidi wa kufikiria kuhusu swala la wewe kunioa mimi.
一点。对不起，
Samahani kwa kuwa mchoyo hivi.
我可以体会你的感受。
Kamba naelewa hisia zako, nazielewa sana.
什么心
Na pia nakutakia nitakusaidia matendo yako kukamilisha. Nitaenda na wewe katika sehemu unataka kwenda wewe.
自己去完成它。
Sema lakini nataka niende peke yangu sehemu hizo, sitaki kwenda na mtu yoyote. Nashukuru sana kukubali kuwa na mimi. Nataka nitembee zaidi duniani, niufahamu ulimwengu vizuri.
不是，我想
Lakini tunaweza tukawa marafiki wazuri tu, lakini sio wapenzi. Samahani sana.
他
Vipi kuhusu yeye? Jamaa akasema yeye yupi? Mwamba alishahisi. Kama mastasi yao unampenda?
愿？他是一个什么样的人？
Huyo mtu unampenda? Labda ndio huyo ambaye unataka ukae naye. Niambie nifahamu.
大多数时候
Muda wote huyu mtu alipenda utani utani na hajawahi kuwa mtu mzima.
没有。
Basi kumbuka ilikuwa ni sehemu ya 5 kabisa. Tunazidi kusonga katika sehemu ya 6. Baada ya sehemu ya 5 inafuata na sehemu ya 6. Basi usikose ndani ya moto huu hapa. Ijairo kama kawaida kuongoza moto mzito. Wanauita The Show 11 Lang. Love story imejaa huku ndani na mkono upo wa kutisha. Wewe tu baba. Ukiwa pale YouTube cha kwanza subscribe, lakini ukiwa pande zingine zozote za Boma Ng'ombe sio mbaya. Tuko pamoja bado.
舍身还我渡一长劫，忘却云书云。
Kumbuka ni sehemu ya 5. Vigongo vikali kama hivi vinapatikana kwa DJ pekee toka pande za Boma Dar. Bila kusahau wadhamini wengine kibao ambao wanapatikana pande za Dar es Salaam. Huyu ni bwana IT ambaye anaitwa bwana Johnny Bupimali ambaye ni IT wa Heroes Studio. Johnny Bupimali ambaye anapatikana pande za Dar es Salaam. Bila kusahau wadhamini wengine kibao. Huyu ni Nguruma Bucha anapatikana hapa pande za Boma Ng'ombe toka pande za Moshi zaidi. Bila kusahau wadhamini wengine kibao, huyu inapatikana pande za Moshi sehemu moja inaitwa Rau. Huyu ni bwana Emaro toka pande za Rau. Basi kwa 0742 1401 35 DJ Hero kama kawaida anazidi kusonga mbele kwa kasi ya ajabu ndani ya 2018 mwaka 2018. Basi utaanza katika sehemu ya 5, matukio katika sehemu ya 6, namna kuambua usipime, mambo ni moto, mambo ni hatari kubwa, usipime babla. Sasa tutane katika sehemu ya 6 zaidi na zaidi sana toka ndani ya Heroes Studio kama kawaida. 0742 1401 35. Tunazidi kusonga mbele zaidi katika moto mzito kabisa. Nam nam, bila kumsahau Mwenyezi Mungu, tumtangulize kila sehemu tunapozidi kufanya. Mungu awe wa kwanza maishani mwetu. Basi tunamalizia namna hii toka na Heroes Studio. Basi DJ Hero kwa Kwenye mitambo kama kawaida. Nikwambie bye bye, tukutane katika sehemu ya 6 ya moto.